Kwimba oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni kushukuru sana wewe pamoja na uongozi wote wa wilaya, lakini pia na uongozi wa kata hii ukiongozwa na Mheshimiwa Diwani, lakini pia na mganga wa kituo hiki cha Budushi kwa namna ambavyo mmetupokea vizuri. Na leo ziara yangu ilikuwa ni kuja kutembelea hospitali hii. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais na kumpongeza kwa namna ambavyo ameendelea kugusa makundi mbalimbali. Sisi wanawake wa mkoa wa Mwanza tunamshukuru sana, ukizingatia kwamba huduma hii ya afya kwa asilimia kubwa wafaidika au wanufaika wakubwa ni mama na mtoto. Kwa hiyo hapa amegusa mahala pake kabisa. Kwa leo nimekuja kutembelea hospitali hii, lakini pia nimekuja na mashuka 40 na nimeyakabidhi kwa mganga mkuu.
Ndugu Mheshimiwa Mary Masanja, tunashukuru sana kwa heshima yako uliochukua kwamba uje katika wilaya yetu ya Kwimba kuona zahanati au vituo vya afya, maana tunajua kwamba akina mama wengi ndio wanaohangaika, lakini kwa sasa hivi umeshaleta mashuka 40. Tunakushukuru sana, uendelee na moyo huo ili akina mama nao waweze kufaidika kupitia matunda ya Mheshimiwa Mbunge Mary Masanja, viti maalum katika mkoa wetu wa Mwanza. Na tunazidi kusema kwamba karibu hata hospitali nyingine zipo, tunakuomba tu uje uwaone hata wagonjwa wasalimie, maana kuna shida nyingi ya kina mama. Tunawashukuru sana hata wauguzi wa hapa wametupokea vizuri, wamepokea shuka vizuri, wamefurahia.
Tunashukuru kwa zawadi aliyotuletea ya mashuka 40 ambayo yatatumika kuwasaidia wagonjwa wetu, kwa sababu tulikuwa na changamoto hiyo pia. Lakini hii pia iwe ni chachu ya kupokea misaada mingine. Mama, karibu tena.
Asante.
Tuna changamoto nyingi zikiwemo za watumishi, tuko wachache. Ukifika huko juu tunaomba tusemee pia na hilo.
Sawa sawa.
Asante sana.
Kwa kweli jambo hili ni jambo kubwa ambalo kwetu sisi Wanasumve tumeona ni jambo la kuigwa. Kazi aliyoifanya hii kwa ajili ya kusaidia wagonjwa wetu, mimi namuombea kwa Mwenyezi Mungu, Mungu ambariki sana. Ni watu wachache wenye moyo wa namna hii wa kuweza kukumbuka tu hata wagonjwa, ambapo kwa kweli ni watu wachache. Narudia kusema ni watu wachache. Dada yangu Masanja, Mungu akubariki sana.
Amen.
Tupelekee ujumbe kwa Mama Samia kwa kazi kubwa aliyoifanya kata ya Sumve. Kwa kweli hiki kituo cha afya kimekuwa ni msaada kwetu. Tunamshukuru sana mama yetu kwa kazi kubwa, ametuletea zaidi ya milioni 660 kwenye kituo hiki. Naomba tu kwamba naye Mungu aweze kumjalia kiongozi wetu apewe afya njema pamoja na kazi zake.
Amen.
Tukiombea uongozi mzima wa taifa la Tanzania akiwemo na waziri mkuu. Mungu awabariki sana. Tunazidi tu kuomba kwamba eneo hili hatuna ambulance. Tungeomba sana tarafa ya Ngula, kati ya wilaya ya Kwimba kuna tarafa 5, lakini tarafa ambayo haina ambulance ni tarafa ya Ngula. Basi tunaomba ikiwezekana, kwa sababu wewe uko hapa mwakilishi wa wananchi na wakina mama, tena wale wanaojifungua, basi naomba sana utuwakilishie hilo kwa mama, atupatie ambulance. Mungu akujalie katika kazi zako, akupatie afya njema.
Asante sana.
Asante sana.
Yale yote ambayo wameyaomba wenzangu, ikiwemo upatikanaji wa ambulance, lakini pia na uhaba wa watumishi, nimelichukua na sisi ndio kisemeo cha wananchi, nitalifikisha mahali husika. Tutaungana na mheshimiwa mbunge wa jimbo hili ili tulifikishe mahala fulani ambako tuweze kusaidia ambulance iweze kupatikana. Lakini hivi karibuni pia kuna nafasi za ajira zimetoka, basi tutahakikisha na kituo hiki kinapata watumishi wa kutosha.